BTVONLINE, we do gospel first.
Mtazamaji wa BTVONLINE, pembeni yangu huku na huku niko na watu ambao wametufanya leo BTVONLINE tuwepo hapa Kimahama, walioandaa tukio zima la uzinduzi. Namzungumzia Vadayo, Violet, Daniel Yona, niko naye pembeni, lakini pembeni yangu yuko meneja yake, lakini sio tu meneja, kuna baadaye utajua ni nini ambaye yuko hapa pembeni yangu. Nianze na upande wangu wa kulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Violet, umependeza sana.
Yeah, bye. Asante.
Ngoja kwanza nimsalimie baba. Bwana Yesu asifiwe. Aha, za uzima.
Salama kabisa.
Daniel.
Ndio.
Bwana, umesikia Violet Daniel. Violet Daniel. Hapo tu bado Yona. Yona yuko wapi?
Yona ni baba yuko
Basi sawa. Nini siri ya kupendeza sana?
Kiukweli kwanza kabisa ni Mungu. Cha pili Mr. Daniel Msofe.
Bana, Daniel Msofe. Wewe anasababisha yote.
Yote haya.
Kama vile unaenda kuolewa upya leo.
Acha kabisa, kweli namshukuru Mungu kwa hilo, kwa sababu amenipa mume mzuri anayejua kunitunza, anajua yani mke wake avae nini apendeze, afanye nini ili niwe smart wakati wowote.
Mtazamaji, kama unaona wivu basi na wewe tafuta wa kwako. Huyu dada Violet anaye anakuambia kabisa ni Yesu, lakini pia ni mume mzuri. Ndio maana naambia usikosee kuoa ama kuolewa. Ukikosea tu mambo mazuri haya hayatapatikana. Basi tupe nini ambacho kilikufanya ufanyie hapa uzinduzi Kimahama?
Kiukweli Kimahama ni kanisa ambalo nasali na pia ndo babangu wa kiroho ambaye yuko hapa, ndo nimeamua nifanyie hapa kwa sababu ningefanyia Dar es Salaam, lakini kuna vitu ambavyo vimekuja vikaingilia kati, ikabidi nirudi tu nyumbani nifanyie nyumbani.
Sasa kwa nini uliwaza kufanyia Dar es Salaam badala ya kuanza na nyumbani?
Nyumbani nilishafanya albamu yangu ya kwanza, hii ni albamu yangu ya pili. Albamu yangu ya kwanza ni Cha Kutumaini Sina, then Lazima Kieleweke ni albamu yangu ya pili ambayo leo nimezindua audio, kwa wakati mwingine nitazindua video.
Okay. Kwa leo ilikuwa ni audio. Mbona nimesikia kuna audio na video?
Video ni Cha Kutumaini Sina, albamu yangu ya kwanza, ndio nikaunganisha zote humo.
Okay, kwa umezindua zote mbili kwa pamoja.
Hapana, nilizindua, yani imefanya kuuzwa tu, ila hiyo tayari ilishazinduliwa mwezi wa 4.
Okay. Unaweza kutuambia ni nini ambacho unakiandaa sasa baada ya uzinduzi huu?
Kiukweli kwa sasa ninachokiandaa ni mambo makubwa mazuri. Naandaa kwanza audio na ni video ya Lazima Kieleweke. Yani wataipata kokote walipo. Alafu cha pili kuna mambo mazuri yanakuja, yani yajayo yanafurahisha.
Yajayo yanafurahisha. Labda nirudi kwa manager, labda anaweza kuniambia yale yanayofurahisha ni yapi ambayo yako mbele yetu, tuyasubirie na tuyangojee. Manager ama baba?
Ndio.
Wewe si ni mume wa dada Violet?
Ndio.
Umekuwaje manager na ni mume wake? Kwani uliamua kuwa manager mwenyewe usimwachie mtu mwingine akamanage?
Kwa sababu ni ubavu wangu.
Kwa sababu ni ubavu wake. Wewe ambaye ubavu wako unamwachia mtu amanage, shauri yako. Ni nini ambacho kinakufanya umsupport sana mke wako katika huduma hii ya uimbaji?
Kwa sababu nimeona anapenda kuimba, anapenda kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Nikaona ni vyema nimsupport afanye kazi ya Mungu. Ndio.
Sasa wewe kama manager unaweza kutuambia yale yanayofurahisha yajao, ni kitu gani ambacho umekipanga mbele zaidi baada ya hapa siku hii ya leo?
Cha kwanza, kumchapa shetani akikuona anakimbia. Cha pili,
Hiyo unajua ni fumbo umeniambia, na nitahitaji kujua unamchapaje shetani ili akikuona akimbie.
unajua ukimtumikia Mungu lazima shetani awe na vikwazo vingi.
Lakini mama anafanya kitu ambacho kinasababisha shetani akiona anakasirika. Ndio maana akaimba hiyo nyimbo inasema lazima kieleweke. Hiyo nyimbo inasababisha tuna lazima akubali. Yaani lazima akubali, lazima akae chini. Lazima akae. Hiyo ndio maana ya lazima kieleweke, na hiyo ndio mipango ambayo baadaye unajua hatutarajii kuimba tukishia Tanzania tu, mataifa ya juu. Na ndio maana wanasema utatangaza injili kitaifa na kimataifa.
Tumalize kwako. Unawaambiaje wale wanaume ambao wanawake wao wanaimba lakini hawana mpango nao wala hawasapoti chochote? Wape neno ambalo litawasaidia.
Aisee, hakuna kitu kizuri kama kummanage mke wako. Kiukweli ukiacha watu wa kumanage, wa manage, watamanage mazima. Na ndio maana mara nyingi sana ukiangalia, hapana.
Sio hivyo baba.
Na ndio maana hata ukiangalia waimbaji wengi, nafikiri tuishie hapo.
Okay, sekunde moja naomba uniimbie wimbo ambao unaupenda sana kwenye albamu yako.
Ya sasa albamu mpya au ya kwanza?
Kidogo tu. Hii mpya.
Okay. Oh, lazima kieleweke. Oh, lazima kieleweke.
Lazima kieleweke.
Oh, kwamba wachawi hawatuwezi. Oh, kwamba mizimu haituwezi.
Lazima kieleweke.
Na hasira na shetani sana yani, kwa sababu anarudisha watu chini.
Kwa nini?
Kwa nini? Yani yeye ndo anatakiwa akae chini.
Kwa mwaka huu lazima kieleweke.
Sisi ni watoto wa mfalme, watoto ba Yesu. Yeah.
Bana mtazamaji wa BTVONLINE, lazima kieleweke. Huyo ni Vadayo, Violet Daniel Yona.
Baadaye.
Yeah, kama ulivyomsikia amelitaja jina lake vizuri kama yeye anavyolitaja. Asante sana mtazamaji wa BTV. Huyu ndiye aliyetufanya tufurahi na tumsifu Mungu siku ya leo hapa Kimahama tarehe 17 mwezi wa 11 2019. Asante sana, endelea kuitazama BTVONLINE.
BTVONLINE, we do gospel first. Gospel first.